Ile verse mi napenda sana kwa Biblia ni nyingi, lakini ni chenye ninaweza nikasema tu, hata hii verse yenyewe hata sijui, lakini nitasema tu ni story. Hey, sisi wacheni kucheka. Wacheni kucheka jameni. Unajua sasa mkicheka mnanifanya mimi nina feel vibaya, kwa sababu basi siwezi kuambia ninajua ni gani, lakini at least niko na idea ile kwamba hii maneno nataka niwaelezee iko kwa Biblia, unanielewa? Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello guys, welcome to our show. My name is TNC Kenya.
Hi guys, welcome back to our show. This is the Ivano TV. Yeah, so guys, leo as you can see from the title, tutakuwa tunachambua mambo mawili hapa matatu kwa Bible. At least tutakuwa tunachanganya hizi content, sio kila saa kuchamba watu. So kuna swali ingine hapa yenye nataka kuuliza Jackson aniambie vile anaelewangwa na hii swali. Ukiangalia hii ni Bible na Bible iko na new iko na inakuanga imegawanyishwa New Testament na Old Testament. Na hii ni Old Testament yenye nataka kuuliza Jackson kwa sababu ni Deuteronomy. So ukiangalia Deuteronomy chapter 23 inasema, 23 verse 1 inasema, he whose testicles are crushed or whose male member is cut off shall not enter the assembly of the Lord. So, Jackson, unaelewa aje na hiyo verse?
Okay guys, kama mimi vile ambavyo ninaelewa hiyo verse venye nasema ni kwamba balls za mwanaume ndizo zinafanya mwanaume anajulikana kama mwanaume. There is no man without testicles. So wakati hiyo verse inasema ya kwamba kama duniani we mwenyewe uling'olewa hizo, ni kumaanisha ya kwamba kama ulikataliwa hapa hivi na dunia, hata mbinguni hutaingia. Inasema testicle, hivyo ndio mimi venye naielewanga. Makende yako lazima wakati unaenda kujajiwa ujajiwe na makende yako. Juu ndio ufanye dhambi zenye zinaweza fanya ung'olewe mpaka makende, si dhambi za mchezo. That means mtu mwenye alifanya dhambi ni mtu mwenye ambaye walienda wakafanya research, wakafanya investigation, wakagundua kwamba alifanya kitendo mbaya sana mpaka kabidi ang'olewe testicles. Kama duniani ulifanya matendo kama hiyo, hata mbinguni, hiyo ni kukuambia tu hiyo dhambi, hata usishinde ukingoja hiyo, utaenda tu jehanamu.
Okay.
Hivyo ndio naielewa. Usiulize, uliuliza Lucy swali yake sababu yeye hana testicles.
Okay, sasa mimi according to vile naelewa hii,
Unajua nimejibu na wewe bado unanyamaza, unangojea Lucy ambaye nini? Hey, wewe pia, hey, Susan, atuonyesha.
way, mimi vile naelewa na hii inasema, he whose testicles are crushed or whose male members is cut off shall not enter the assembly of the Lord. Ni kama walikuwa wanamaanisha mwenye atakuwa circumcised hataingia katika ufalme wa mbinguni.
Yeah? No, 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 no.
Anyway, guys,
Repeat, can you repeat? No, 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 no. Lazima kieleweke. Rudia tu tena ndio ili watu tuweze kuenda nayo vizuri. Huenda ikawa labda hivyo ndio, rudia hapo mahali pa mmesema hapo, rudia tena hapo.
Okay, he who testicles are crushed or whose male member is cut off shall not enter the assembly of the Lord.
Aya, alafu wewe kwako ukasema kuna mfano umepeana hapo hivyo kwako ukaona.
Jackson, wacha tuachie hapo kwa sababu Biblia inasema tusielezee kile ambacho hakijaandikwa kwenye Biblia, na mimi kwa sababu sijui hii ndio maana nimeileta hapa. Sisi na hawa maviewers wetu watujibu, watuambie inasema aje. Sasa nyamaza, twende kwa Lucy. Aya, Lucy yako bado iko kwa Deuteronomy, lakini Deuteronomy chapter 20, 22 verse 5 inasema, a woman shall not wear anything that pertains to a man, nor shall a man put on a woman's garment, for whoever does these things is an abomination to the Lord your God.
Okay, mi vyenye naielewa ni mwanamke asivae like mavazi za wanaume. And well, that's for me sometimes it becomes very difficult because kitu ya kwanza, like mimi mari nimelelewa kuambiwa like msivae trouser, of which tuna the belief na venye tumegrow tumebelieve kuwa trousers ni nguo za men, ni nguo za wanaume. But siku hizi unaona hakuna mtu mwenye avai, tunasema nguo ni nguo tu. But for me, yani nasemanga hizo ni mambo zenye ziliandikwa na maybe mwenye yani ataamini kwa hizo, yani ndio atakuwa yani zinamjudge, but kama huamini utakuwa you are free. Yeah.
Yeah, hiyo ni ukweli Lucy vile amesema. Hii inasema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume na mwanaume asivae mavazi na kila kitu garment yenye ina include yani opposite sex. Aya, tuko kwa Jackson saa hii. Jackson, bado tuko kwa Old Testament na ni Exodus chapter 23 verse 20 inasema, "Behold, I sent an angel before you to guard you on the way and to bring you to the place which I have prepared." Unaelewa aje na hiyo verse?
Yeah? At before?
Beyond I sent an angel before you to guard you on the way and to bring you to the place which I have prepared for you.
Si sasa hapo wanasema kwamba ananitumia malaika tu waniguide na pia waniongoze mpaka mahali ambapo yeye mwenyewe amefanya nini, amenipangia mimi kukuwepo. Hivyo tu ndio imesema, ama kuna kitu kingine hapo inamaanisha?
Yeah, Jackson got it right. Hii ni verse napenda sana kwa sababu inatuonyesha sisi kama Team Strong, Mungu ndio amekutayarishia all the way from vile ulianza process ukiwa Kenya, ulikuwa unatumia magari, haujawahi pata accident ukiwa Kenya. Ukatumia ndege mpaka mahali ulikuwa unaenda, haujawahi pata accident. Mungu mwenyewe akakuepusha na ajali za kila aina. Ukafika kwa hiyo nyumba, ukapata boss wazuri, hawajakutesa, hawajakufanyia nini. Ni Mungu amekutayarishia hapo, kwa sababu imeandikwa katika kitabu, mumesikia. Ni Mungu amekutayarishia hapo, na kile ambacho unaweza kuwa you are passing in that house, Mungu anajua. Mungu anajua, na kuna sababu yenye inafanya upitie hayo yenye unapitia kwa Mwarabu. Maybe anataka kukufungulia njia ingine, maybe anataka umalize hapo ndio ujue vile maisha ni ngumu, ndio maybe hata pesa yako usitumie wanaume wakule, pesa yako usitumie vibaya, yani akufungulie tu mlango ingine. Haya, tumeenda kwa New Testament na tuko Psalms. Napenda Psalms sana guys, na niko kwa Lucy. Lucy, ukiangalia Psalms 121 chapter 2 inasema, "My help comes from the Lord who made heaven and earth." Unaelewa aje na hiyo verse?
Okay, naelewa. Unaona mimi vyenye niko hivi, I can't do without God. Kila kitu, hata hivi vyenye saizi naongea ama nainua mkono, it's just Mungu tu amenisaidia, ni Mungu tu ananisaidia. Kwa hivyo nisijione, but I should always see God, because Mungu ndio amenifanya kukua hivi. Kila mahali naenda ananiongoza. Yeah, that's how I understand it.
Yeah, Lucy got it right kwa sababu let me just repeat it. Inasema, "My help come from the Lord who made heaven and earth." Kumaanisha mimi huwa nasema Mungu mwenyewe peke yake huwa ananyeshea mvua wale wazuri na wale wabaya. Mungu huwa abagui kabisa kabisa, na Mungu huwa adisappoint. In fact, rafiki wa ukweli kabisa ni Mungu peke yake. Kwa hivyo amani yako, imani yako wakati ambao unaiweka kwa Mwenyezi Mungu, atakuwa anakupigania.
Ukimuita atakuwa anakupigania. So tuko kwa Jackson. So hii inaenda kwa Team Strong tena. Wakati ambao maybe umeingia katika majaribu, umeingia katika shida, before uposti kwa mitandao, hakikisha ya kwamba kitu ya kwanza umeongea na Mungu peke yake, mwenye analetanga usiku na analeta mchana mwangaza, na usiku analeta giza. Yeah, because it is written here. So tuko kwa Jackson. Still in Psalms 121 verse 5 inasema, the Lord is your keeper, the Lord is your shade on your right hand. The sun shall not smite you by day, nor the moon by night. Aya, tunaendelea. The Lord will keep you from all evil. He will keep your life. The Lord will keep your going out and your coming in from this time forth and forevermore. Jackson, hiyo umeielewa aje?
Hiyo hata ni mrefu sana, hata ingine imepotelea kwa njia. But
Aya, wacha nisome 8. Psalms 121 verse 8 inasema, the Lord will keep your going out and your coming in from this time forth and forevermore.
Oh, Mungu ataweza kuniongoza katika mienendo yangu ninapo toka na pia ninaporudi. So atakuwa nini, atakuwa wanasema nini, guide, my guidance, unaona. So hivyo, so, ama since that's what the verse is saying. Yeah, so in wherever I will be doing, he will be my guidance. Yani atakuwa anani guide for everything kwa sababu is the Lord.
Amen, amen. So guys, in short, let me just repeat the Psalms 121 chapter 8 inasema, the Lord will keep your going out and your coming in from this time and forth forevermore. Yaani kumaanisha Team Strong, wakati ambao umetoka Kenya ukaenda katika nchi za Uarabuni, Mungu atakupigania wakati ambao utakuwa unatoka na wakati ambao utakuwa unarudi, atakupigania, utarudi ukiwa mzima. So Team Strong, tukue na imani. Okay. Sasa niko kwa Lucy. Lucy, tuko John, Second John chapter 22. Inasema hivi, and even now I know that whatever you ask from God, God will give you. Unaelewa aje na hiyo verse? So guys, wacha hiyo swali iende kwa Jackson.
Hii swali hata sikuwa nimeisikia. Lucy, are you there?
So, sorry, Ivana, hebu rudia, rudia, nilikuwa network. Rudia.
Guys, we are sorry. Tuko na shida ya network. Tukichambua Bible tunakuanga na shida ya network sana. So Lucy, Second John chapter 22 inasema, and even now I know that whatever you ask from God, God will give you.
Yeah.
Unaelewa aje na hiyo verse?
Yeah, hiyo inamaanisha like kila kitu hata saa hizi chenye nitaomba kwa Mungu atanijibu. Yeah. And tunaambiangwa kuwa chenye nitaomba atanijibu, si kulingana na vyenye mi nataka but kulingana na kitu yenye inanifaa. Yeah.
Yeah, Mungu mwenyewe, Lucy got it right. Right? Mungu mwenyewe hata ukienda mbele za Mwenyezi Mungu kupiga magoti uanze kumwambia vitu, anajuanga ni nini unataka. Na answers zinakuanga waiting, yes or no. Na akikwambia no, anakuanga na sababu. Maybe anaona akikupea hiyo kitu hautawezana nacho. So guys, keep asking whatever you want from God and he will give it to you. Kama uko na imani. Ni amani ama ni imani? So Jackson, tuko kwa Second John
Imani.
Tuko kwa 2 John chapter 11 verse 26. Inasema, and whoever lives and believes in me shall never die. So Jackson, unaelewa aje na hiyo verse?
And whoever live and believe in me shall never
Die.
Die.
Shall never die. Oh, mtu yoyote ambaye aishie ndani mwangu na mtu ambaye ana niamini ama yani sijui nita explain aje. Yani huyo mtu hatawahi kufa, ataishi milele. Kwa sababu ya nini? Mimi nitakuwa ndani mwake na yeye atakuwa ndani mwangu, unaona? So hivyo ndio I think naelewa ya kwamba ndio hivyo, I think hivyo ndio iko.
Yeah, so guys, tumefika mahali sasa kila mtu atapeana story yake yenye interesting story yeyote yenye anapenda kwa Bible. Like for me, napenda story ya Daniel wakati alipokuwa ametupwa kwenye tundu la simba. Daniel alikuwa ametupwa kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaomba. Alikuwa anaomba sana na wakampangia njama, wakaenda wakamdanganyishia, ndio akatupwa in the den of lion, yani kwenye tundu la simba. Walipomtupa pale, walikuwa wanajua hizo masimba zitamkula. Lakini amini usiamini, kwa sababu Daniel alikuwa ameshikilia Mungu wake hivi, hakukulwa na hizo masimba. Imagine zilikuwa zinasema uo juu ya njaa, uu, uu, lakini hazikumguza, hazikumuumiza kidogo, kwa sababu alikuwa ameshika imani na yeye Mungu.
Acha tu, ehe.
Mungu akampigania akiwa pale. So Wakenya wenye wako Gulf wote, ninaomba mkaweze kushika imani na mkae na Mungu. Unaona vile mnakaa na TikTok, kaeni na hiki kitabu hivyo. I'm very sure ukienda nje huwezi kaa hata siku moja kama hujaangalia simu yako. Je, what if you treat your Bible the way you treat your whatever, your simu? Ebu imagine how life will it be. Ebu guys, try it and you will thank me later. So tuko kwa Jackson.
Oh my God. Sasa ladies and gentlemen, mimi kama mimi naweza tu nikasema ya kwamba yenye ninaweza nikasema tu hata hii pasi yenyewe hata sijui, lakini nitasema tu ni story. Hey, sisi wacheni kucheka. Wacheni kucheka jameni. Unajua sasa mkicheka mnanifanya mimi nina feel vibaya, kwa sababu basi siwezi kuambia ninajua ni gani, lakini at least niko na idea ile kwamba hii maneno nataka niwaelezee iko kwa Biblia, unanielewa? Yeah. So mimi najua mahali penye hata nitasema nini guys? We need prayers. We need prayers. We really need prayers guys. Muteka kwa maombi. Like mutupatie tu mutuweke tu kwa maombi guys. Hii mambo ya kuchamba watu guys imetufanya hata muasi Mungu. Mtuweke tu kwa maombi guys. Hata je ilikuwa nataka kusema hivi imepotea.
Guy, tuko kwa Lucy.
Hey. Hey.
Okay.
Na nilikuwa tu na maneno mingi tu kwa kichwa, hata nilikuwa tu na mambo tu mingi kwa kichwa, hata sijui hata imeenda wapi.
Hii story yenye
Na mimi nakuanga mimi nakuanga na kujuanga neno. Unaona mimi na neno ni hivi hivi, lakini sasa hata sijui ime. Hey.
Okay guys, mimi story yenye nitapeana ni story ya Joseph. Joseph aliuzwa na
Unajua basi.
Joseph. Wait. Jackson, sikiza kwanza. Joseph aliota ndoto. Alafu venye aliambia brothers zake wakasikia wivu, si walienda kumtupa huko kwa shimo. So venye walienda kumtupa na At least akaokolewa. Okay guys, so venye nataka kuambia it's this. Unaona dreams zenye uko nazo, unaona watu wenu, like maybe kuna familia or friends, watu wenye wanasikia wivu for what you have, especially watu wenye tuko Gulf, tuko na maadui wengi sana. So usiogope, just pray God. Uombe Mungu, umwambie akusaidie, cause saa hizi maadui ni wengi sana na kuna watu wengi sana wenye wanatakanga down for, especially watu wenye tunakuja huku kufanya kazi huku Gulf. Watu wengi wako pale wanagoja uanguke. So guys, nawapenda sana and thank you so much.
Guys, mimi wacha nikuambie.
It's all just praying and
Yeah, thank you so much guys.
giving all the glory to God.
Yeah. To me guys, it is very bad mtu kama Jackson sasa hivi mimi kukua hapa, mimi ndio advisor wa watu. Shetani akuja nishike hivi aseme Jackson, na hutasema kitu kutoka kwa Biblia, hutasema tumekataa na wewe. Nakemea katika jina la Yesu, nasema ishindwe. Lazima nipatie watu kaneno kamoja kutoka kwa Biblia. Hata kama basi sitaijua, lazima nikauke na maneno na maombi, niambie Mungu, Mungu nipiganie. Naam, kuna aka ka story ka Israel. Israel ni nani? Ni Jacob. Jacob wakati aliweza kunyang'anya ndugu yake Baraka, unaona? Si kama mnanipata, aliweza kunyang'anya ndugu yake Baraka, unaona? Na baadaye wakati sasa ndugu yake alienda kuchukua baraka, akaambiwa ni baraka gani unataka na already nishakupea. Akasema dad, mimi hujanipatia. Akasema nishakupatia. Unaona? Sasa hizo baraka wakati alizinyang'anyanga akatoroka, wakati alirudi brother yake alikasirika, akaogopa anaweza mfanyia kitu. Alikimbianga akaenda akaishi kwa mtu na akamfanyia kazi miaka mingi sana, akamfanyia kazi miaka mingi sana. Miaka mingi. Na baada ya kufanya kazi ikafika mahali kwa hiyo boma kulikuwa na wasichana wawili, kulikuwa na Rachel na kulikuwa na mwingine anaitwa ni Rebecca. Yes or no? Kulikuwa na wanawake wawili kwa hiyo boma, na akaweza kusema ya kwamba mimi nataka kumuoa. Akamwambia sawa, utabidi unifanyie kazi miaka ngapi? Miaka 7 ndio uweze kufikisha mahari. Akafanya kazi miaka 7. Baada ya kufanya miaka 7, wakati alikuwa anaenda kupewa, akabadilishiwa bibi, akaambiwa ni aje huku kwetu msichana mdogo hawezi olewa mkubwa kama nini. Sasa itabidi wewe ukae na huyo, na kama unataka huyu mwingine pia unifanyie miaka 7. Na kwa sababu alikuwa anapenda huyo akamfanyia miaka 7. So hiyo story mimi ni story na ambayo inanikumbusha wakati huo jamaa aliweza kuflash back, akakumbuka vile alifanyia brother yake. Aliona ya kwamba hizo baraka si baraka mzuri, na ndio maana wakati siku moja alikutana na malaika, aliwrestle na yeye akamwambia Mungu, mimi siwezi kukuachilia kama hujanibariki, kwa sababu mimi zile shida nimepitia tangu ninyang'anye brother yangu baraka, hizo sio baraka, hiyo ni majaribu, hiyo ni kutumiwa vibaya. Mimi sikuachilii. Walivurugana, wakavurugana, wakavurugana, wakavurugana mpaka kateguka hip. Naye Mungu akasema, kwa sababu umepigana na mimi, umepigana na mimi, na mimi nimesema kutoka leo jina lako utakuwa unaitwa Israel, utakuwa unaitwa Jacob tena, utakuwa unaitwa Israel. So guys, from now on, hiyo story inakuonyesha kwamba sisi kama Wakristo lazima tujaribu kupigana kila kitu, hata kama jambo imekutokea, hata kama uko Saudi Arabia, hata kama unateseka, uko wapi, uko Gulf, mahali popote penye uko unapitia magumu, Biblia inatuonyesha kwamba vumilia, pigana, pigana, pigana mpaka siku yenye Mungu atakuja aseme kwa sababu ya kupigana umeshinda vita. Okay? Amen?
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Amen.
Hizo basi tutajaribu kuzitafuta ndio tuweze kukua.
Aya.
Tutajaribu sana, tutakuwa tunahubiri hapa at least hata mara moja ama mara mbili kwa wiki guys. It is very wrong. Mimi mtu najua neno lakini sijui verse, ni vibaya sana na majina zenye watu tunaongelea, it's very wrong. Nitatafuta kitabu hata notebook. Ah, very bad.
Alafu guys, kitu ingine yenye nataka kuongezea, unapatanga Team Strong ni kuna mateso wanapitianga, saa zingine wanajipata wakilia. Guys, wakati ambao uko katika nchi za Uarabuni na maybe umejipata ukilia, enda kwa choo, lia machozi yote itoke. Wash your face, kwa sababu even in the Bible it is written, and Jesus wept. Imagine alilia, alilia, imeandikwa kwa Bible. Alafu kitu ingine nataka kuwaambia, wakati ambao Moses alikuwa anavuka mpaka, sijui in the wilderness, wakati ambao sijui alikuwa na, ilikuwa Red Sea, Aliulizwa na Mungu, ni nini umeshika mkononi? Akaambiwa ebu sema ni, akasema nimeshika fimbo. Akaambiwa gonganisha hiyo fimbo chini. Imagine hiyo maji ilipotea kabisa. Hiyo maji ilipotea, wakapita. Walipita. So nataka kukuambia wewe unaweza kuwa unapitia magumu, lakini ni nini umeshika mkononi mwako? Ni nini umeshika? Mungu anataka tu muonyeshe ni nini umeshika. Ni maombi? Ni Bible? Ni nini hiyo umeshika ndio Mungu anataka kuitumia? Alafu kitu ingine nataka kuongelelea, nataka maybe Lucy ama Jackson waongelelee story ya Cain and Abel. Juu kuna story hapa Lucy ameianalyze na nikaipenda, story ya Joseph vile alifanyiwa na mabrothers wake. Akanikumbusha story ya Cain and Abel.
Okay, Cain si ndio aliua Abel juu ya walikuwa wamepeleka chakula, si ndio? Kulipresent, but Jackson ongelelea kama unajua vizuri.
Oh, Abel and Cain ilikuwaje? Guys, kama vile mnavyojua Cain na Abel ni watoto wa Adam and Eve. If you are kama mnaweza mkakumbuka from Deuteronomy, if I'm not wrong, yeah? Exodus, not Deuteronomy, Exodus. Exodus ni kitabu cha mwanzo katika Biblia. Adam and Eve waliweza kuzaa watoto na walizaa Abel na Cain. Sasa walipozaa watoto guys, hao watoto wawili, mmoja alikuwa nini, alikuwa shepherd na huyu mwingine alikuwa farmer. Yeah, sasa ikafika ni wakati wa mavuno. Sasa ilikuwa wanatoa sacrifice kwa Mwenyezi Mungu. Haya, sasa siku ya kutoa sacrifice, kumbuka vile Cain aliweza kuelewa Mungu wake na venye Abel aliweza kuelewa Mungu wake ilikuwa ni tofauti sana, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba huyu Cain aliweza kuangalia akaona huyu Mungu ni mtu wa anaa sana. Yeye yani ako tu huko amekaa tu, hakuna kitu anatusaidianga. Mimi ninaamka asubuhi, ninalima, ninapanda, ninafanya nini, nina nini, na hakuna kitu mimi, alafu mimi nitoe mavuno yangu nimpatie, kwani yeye ananibeba aje? Mimi ndio nafaa kukula vizuri ama aende nafaa kukula vizuri? Sasa akaenda akaokota tuwe tubaya tubaya, kama ni tumahindi anaokota tuwe tubaya. Unajua wakati mnavuna kuna tuwe tumahindi twenye hatufanyangi vizuri kwa shamba. Kwa kila mmea, yani kwa kila mavuno yako, kuna kama ni ngwashe ulikuwa umepanda, kuna tuwe tungwashe twenye ni kama tudogo kabisa tudogo, na kuna kile kingwashe kinene. Sasa zile nzuri nzuri fertile alikuwa aguzi, anaguza tu tubaya tubaya, akajaza nini, akaenda kupeleka sacrifice, akachomea Mungu. No, Mungu akakasirika. So ile moshi, kulingana na vile zamani sacrifice ukichoma ilikuwa inaenda, mbingu ilikuwa inafunguka, alafu moshi inaenda direct kwa Mwenyezi Mungu, ambapo alafu inakuwa imepokelewa. Sasa yeye wakati ende alikuwa mtu wa kwanza kufanya hivyo na ikakataliwa, na moshi, hiyo moshi ilikuwa inazungukia tu hapo hivyo hakuna mahali, badala iende straight inaenda enda hivi. So wakati ndugu yake ambaye ni Abel aliweza kuweka yake, alienda akachukua kwa zile kondoo, juu alikuwa mchungaji, alienda akachukua kondoo ile kubwa kabisa yenye imenona, akasema huyu ni Mungu, Mungu huwezi mpelekea vitu ndogo, kwa sababu yeye ndiye ametupatia uhai, yeye ndiye ametupatia, tunaishi kwa sababu yake. Sasa akaenda akachukua ile nono kabisa kwa zote, akaenda akatengeneza vizuri ile sehemu ya kunini ya kufanyia sacrifice ni nini, na akaekelea na akapiga magoti na akaomba Mungu, akasema Mungu, najua mimi kwa hii dunia nilikuja bila kitu na nitarudi bila kitu. Hizi vitu niko nazo kwa sababu yako. So akaenda na akatoa hiyo sacrifice na Mungu akaswalo kama vile Elijah mliona, alimwagilia maji akamwagilia nini, lakini moto ilitoka mbinguni ikakuja ikaswalo kila kitu mpaka watu wakatoka mbio sana ardhi, yani ile zile lightning. So hivyo ndio ilikuwa, na huyu kijana jamaa aliona vibaya, alisikia wivu mpaka akaenda akachukua kikitu, akaona brother yake nini yake imekubaliwa yake janini, akakuja akamuua, akamdunga hapa na akamuua. Sasa hivyo ndio alimuuanga. Yes.
So hiyo story inatufunza nini, Lucy?
Okay, hiyo story inatufundisha Unajua Mungu ndio huwa anatupatia, like even the opportunity we have in here, Mungu ndio ametupatia. So Mungu akikupatia kitu, jaribu kumtolea kitu poa. Like tunasemanga mambo ya fungu la kumi. Toa hiyo fungu la kumi because hata si pesa zote utatoa, ni 10%, it's just 10%. Toa hiyo fungu la kumi na roho poa upatie Mungu. Give the tithes. Toa chenye uko nacho, sometimes hata kusaidia watu wengine. Si lazima tupeleke tu kwa familia yako, unaweza saidia hata jirani wako, mtu mwenye umeona ako na shida unaweza msaidia. And that's hiyo ndio vitu zenye huwa zinafurahisha Mungu. So kutoa ni poa cause Mungu wewe amekupatia, uko sawa. By the way, sometimes nasemanga, unaona hata manguo zenye uko nazo ama viatu zenye uko nazo, sometimes it's good unachukua kiatu moja, unachukua kiatu moja, kiatu poa. Usiende kuchagua ati slippers yenye yani imekaa hivi side ati ndio unapea mtu. Toa kitu poa, at least upatie mtu roho safi. Ya, na Mungu na yeye atakubariki. Usifikirie Mungu atakuja hapa umuone hapa ati ndio umpatie kitu. Hapana. Hiyo kutoa ukipatia mtu mwingine, upatie jirani yako, hiyo ndio upatia Mungu. Yeah.
Aya, Jackson, na wewe hiyo story imekufunza nini?
Hiyo story kulingana na venye tu Lucia amesema, hiyo story inatufundisha ya kwamba matoleo ni kitu ya maana sana kwa Mungu wako wakati huwa unatoa ili kutojitakasa, unaona. Na pia tamaa pia ni mbaya na iliua fisi, unaona. Hizo vitu mbili, unaona. Ya tamaa, sababu ya tamaa na wivu, hizo vitu. Yes.
Okay, na mimi hiyo story na hiyo story na hii story ingine yenye Lucia amesema ya Joseph imenifunza kwamba tusikue wepesi wa kuamini kila mtu. Akuwe brother yako, akuwe sister yako, akuwe mamako, akuwe rafiki wako. Haujui kile ambacho wamekupangia. Kitu ingine imenifunza ni like ile story ya Lucia yenye amesema ya Joseph. Nikiwa na vision yangu ama my goals, nisikuwe mwepesi wa kushare na marafiki ama makazin ama ma relatives. Yeah. Na sasa mimi nataka kumalizia na story ingine hapa ya by the way, kuna sijui kama hii ya Paul na Sila nimesema, kama uko katika nchi za Uarabuni, be like Paul and Sila. Walikuwa wameshikwa, eh? Lakini wakiwa pale ndani ya jela waliomba mpaka milango ikafunguka. Na kuna kawimbo kanasemanga hivi, Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza yote ikawazi. Ukiumwa kichwa usiende kwa mganga, usisahau kuomba kama Paulo. Haya, alafu kuna ingine story ingine yenye napenda sana kwenye Biblia ni ya ule mwanamke mwenye hajasemwa jina kwa Biblia. Huyo mwanamke alikuwa anatoa damu, anatokwa na damu, yani ananyesha vile wanawake huwa wananyesha, na alinyesha kwa miaka 12. Huyo mwanamke alinyesha, marafiki wakamtoroka, watu wake wa karibu wakamtoroka, akabaki peke yake. You can imagine vile ladies you can imagine, Vile huwa tunasikia yeye alinyesha mwaka moja, miaka miwili, miaka 10, miaka 12, akinyesha, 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 lakini alisikia Yesu anapita. Lakini imagine yeye alisema, oh, Yesu anapita, sitatumana, nitajipeleka mimi mwenyewe na nitajua najua nikienda pale na nishike uvindo wa vazi la Yesu, damu yangu itakauka. Guys, guess what? Alienda hapo na alishika uvindo wa vazi la Yesu, na imagine damu yake ilikauka, na amekuwa akinyesha for 12 years. Damu yake ilikauka, na Yesu akasema, nimesikia mshiko usio wa kawaida, ni nani aliyenishika? Imagine watume, the 12 disciple, kulikuwa na watu wengi hivi, wakaanza kuuliza ni nani amemshika, ni nani huyu amemshika, eh? Na ule mwanamke akatokelezea huko akasema, ni mimi nimekushika. Imagine, na hivyo ndivyo huyo mwanamke alipona. What am I trying to say? So Lucy, hii story ya huyu mwanamke imekufunza aje?
Imenifunza like yani ile shida uko nayo, the problem that you are going through, yani usione kama ni it will last forever. Just ask God, umwambie nisaidie, just play. Yeah.
Jackson?
Hey, hey, my friend, Mungu ni mwenye nguvu my friend, let me tell you guys. Wacha niwaambie, maombi na kumwamini Mwenyezi Mungu ni kitu cha maana sana, kwa sababu huyu mwanamke alijua ya kwamba Mungu ndio dawa yake, na alijua huyu Yesu mahali penye atapita, nikienda kumguza nitapona. So imani ni kitu ya maana sana. So guys, ukiwa na imani, ukiwa na imani hata kama inatoshana hivi, unaweza hata ukaambia mlima toka hapa enda mahali fulani na ikaenda. Unaona? So huyu madamu imani yake ndio ilimponya. So guys, I hope mnanipata vizuri.
Yeah, Jackson amepata hiyo vizuri sana. Imani. Imani, wewe unaweza omba, unaweza kuwa unapitia shida, unaweza kuwa unataka kujenga ploti, unaweza kuwa unaomba kila siku kila siku, lakini unaomba ukiwa na doubt, unaomba ukiwa 50-50. Lakini ukiwa na imani, ukisema Mungu, mimi ninakuomba siku moja unibariki, nione nikijenga ploti zangu. Ukiwa na imani, my friend, hiyo ploti utajenga hata miaka 10 ipite, hata miaka ngapi. Ona huyu mwanamke, story ya huyu mwanamke, endeni msome, itawafunza kitu. Ukiwa na imani, with God and with faith, everything is possible. So Jackson has got it right. Na wacheni tumalizie hapo.
Before umalize guys, mimi guys, let me tell you something.
In case
Mimi sijui hii mambo ya kutokana na Biblia hii imetufanya tukaharibika kichwa, hata si ati ni kwamba hatuelewi Biblia, lakini sasa words zinapotea. For example, unakumbuka huyu Elijah wakati aliweza kuna huyu jamaa mwenye alikuwa mkubwa wa nini wa mfalme, alikuwanga general wa mfalme, alikuwa anaitwa Nabal, alikuwa anaitwa ni Nabal ama anaitwa nani? Ule mwenye aligonjekanga ugonjwa wa upele, ile upele yenye ilikuwa ile ule mwenye aliambiwangwa aende, huyo mwenye wakati wa vita aliwanga familia ya huyu ya kasichana fulani, akakachukua kama maid. Aka kasichana kakaona venye huyu mtu anakatreat vizuri, wakiwa na bibi yake, hawajai katesa, hawajai kafanyia vibaya, na huyo mtu alikuwa amegonjeka, inaitwa epilepsy, kitu kaa hiyo, ehe, leprosy, ehe, something like that.
leprosy.
So aka kasichana kakaona venye hawa ni wazuri na venye huyu bibi anahangaika, na unajua hii ugonjwa ilikuwa huwezi mguza na huwezi mkaribia juu utaambukizwa. Sasa bibi alikuwa na kiu na bwana yake, anashinda akilia, aka kasichana kanalia, kanashindwa tu, sasa nitafanya aje? Ndio sasa siku moja kakamwenda kakamguzia, akamwambia, "Hey madam, you know what, unajua bwana yako anaweza pona." Hey, bibi akashtuka, "Hey, what are you saying?" "No, no, no, madam, calm down, calm down. Do you know bwana yako anaweza akapona?" Akamwambia, "Madam, what do you mean bwanangu anaweza akapona?" "Yes, if only your husband can listen to my words. Where I came from, where I was born, there is someone by the name Elijah. That person, he can heal your husband." Hey, alienda akaambia mzee kwanza, hata kabla amwambie, "Hey madam," alienda kwanza, bibi alienda kama "Hey, hey, hey," bwana akasema, "What, who is that? Nani huyo mwenye anachokoza bibi yangu?" Hata karibu apige ukuta mbaya sana. Akasema, "No, no, calm down my husband, calm down. It is not like that. Nimeambiwa ya kwamba unaweza ukapona." Eh? Mimi aje? Vidonda zinakaa mwili mtu anakaa kitu mbaya. Ndio sasa ndio akaelezewa vizuri na bibi, akatoka akaenda kwa king, akaenda akamwambia king, "Do you know what, naweza nikapona na nimeambiwa kuna mtu fulani anaweza ponya." Huyo mzee bwana, imagine king alisema, "Ile vita umenifanya tukashinda, kama sio wewe mimi singekuwa king. Anything." Akapeana madhahabu akasema, "Chukua, endeni muende mpeleke hii miche, nataka urudi venye ulikuwa." Guys, to make the story short, huyu jamaa alienda akapata Elisha, na Elisha alimwambia tu tafadhali, tafadhali, Kwanza hata hakumuona. In fact wakati walifika kwake kwa nyumba hata hakumuona. Alienda tu akaambia mfanyakazi, huyo mtu amesema amekuja anasema nini na nini, aha, akamwambia nenda ukamwambie hiyo ugonjwa yake aende kwa mto Jordan, aende aogelee kwa hiyo muda mara 7 na atapona. Hey, huyo jamaa akajam sana akamwambia, we bwana, what do you mean? Mimi ni general, hujamwambia ni nani yako nje? Hujamwambia mimi ni mtu mkubwa sana. Akarudi tena akamwambia, amesema nikuambie wewe uende umwambie, kwa sababu yeye angependa, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa. Akamwambia I don't care, ende umwambie aende. Jamaa alijam sana, hata karibu atake kuleta vita kwa hiyo boma, lakini mfanyakazi wake akamwambia, mkubwa, huyu mtu kama angekuambia uende ulete kuku ya green ama uende ulete kitu yoyote, si ungefanya? Lakini hajakuambia kitu yoyote kubwa, amekuambia tu, amekuambia ni aje. Wewe uende uoge tu mara 7. Si wewe haja yako ni upone, nini ingine? Si wewe tumekuja hapa upone. Si uende uoge mara 7, na hiyo maji ilikuwa sewage. Hiyo maji walikuwa wanasema aende waogelee ni kama sewage. Enyewe akafikiria, enyewe akasema ni kweli, si haja yangu ni kupona. Akaenda na akaogelea na akapona. Kuenda na sio dhahabu, akasema hataki dhahabu, ni Mungu ndiye amemponya. So guys, imani ni kitu ya maana sana. Na Mungu akiwa huko mbinguni, kama venye huyu mwanamke alishika ile vazi. Alishika ile vazi kwa sababu hizi ni nguvu tupu. Aliguza tu na akapona. Huyu pia venye aliambiwa ni Mungu ndiye alisema, alienda na akapona. So tafadhali guys, mambo ni mengi, lakini tutajaribu sana at least tukue na note, tuwe naandika. Hii kichwa imejaa neno, hii neno, lakini sasa wapi? Neno mambo yenyewe iko wapi? Imedisappear.
Yeah, so guys, hiyo story ya Jackson pia imenikumbusha story ya ule mwanaume mwenye hakuwa anaona. Mwanaume mwenye aonangi anaitwa devil ama ni kipofu? Anaitwa aje?
Bright, bright,
Blind.
Ati anaitwa aje?
Si ni blind?
bright,
Blind.
bright.
Guys, mnakumbuka huyo mwanaume mwenye alikuwa amekaa kando kando ya barabara, akasikia Yesu akipita. Aliposikia Yesu akipita, akaita Jesus, Jesus. Hakuwa anaona Jesus. Yesu akakaribia akamuuliza akitaka kwanza watume the disciples wakaambia huyo kipofu, huyo mwenye hakuwa anaona, nyamaza wewe. Lakini Yesu akakataa hiyo maneno, akasikia sauti akakaribia, akamuuliza what do you want to do? What do you want me to do for you? Huyo kipofu, huyo blind akasema, please, I want my sight to be back. Imagine huyo jamaa aliambiwa, alishikwa hivi akaambiwa go and wash your eyes in the river Siloam. Ilikuwa river ama ilikuwa what? Something Siloam. Imagine alienda akaoga, alafu akaanza kuona chini. Yaani imani ilimfanya akapona. Eh? Imani, my people. Ai.
Yeah, so mambo guys, mambo ya Biblia ni mzuri sana na ni mambo ambayo hata tukianza kuichambua hapa haiwezi isha, ni story tamu tamu. Lakini guys, wacha tuseme tuwezi tukamaliza kitabu yote siku moja. So guys, until next time, moja tu tuachie hapa guys.
No, no.
Live,
Wacha nimalize haka ka story kwa sababu kanatuhusu sisi Team Strong. Kuna hii story ya Lazarus na rich man. Mnakumbuka hiyo story vile Lazarus tuseme mimi ndio rich, machakula na ninakula chakula zinamwagika huku zingine zinamwagika chini, dogi iko hapa, huyu yani tuseme nitasema aje, mimi ndio rich, yani nakula vitu zote zenye nataka. Lazarus ndio huyu hapa ananiangalia hata simpei. Alafu unaona kuna dogi hapa, Lazarus ako na vidonda, hiyo dogi inamlamba vidonda. Lazarus anaokota hizi chakula anakula, maskini wa Mungu. Lakini wacheni niwaambie, huyu rich man alikufa. Alipokufa akaenda kwa moto. Imagine akiwa kwa moto, kumbe Lazarus mwenye alikuwa anakula mabaki, analambalamba na nini, kumbe yeye hakukufa, alienda kwa Mungu. Alienda kwa Mungu na akiwa pale alikuwa amelalia kifua ya Abraham. Vile alikuwa amelalia hiyo kifua ya Abraham, akaona nani huyo rich man, akamuona rich man akiwa amechomeka na moto hivi.
Imagine rich man akaambia Lazarus, "Lazarus, please help me with a ton of water." Yaani katone kamoja hivi. Akamwambia, "Nasikia hapa kumekauka kabisa kwa koo, nisaidie na maji nikunywe." Imagine alimwambia, "Unakumbuka vile tulikuanga huko chini? Ulikuwa unanitesa sana, wewe ndio ulikuwa mwenye pesa, eh?" Imagine hivyo ndio kuliendanga. What am I trying to say? Unaweza kuwa unateswa na hawa Waarabu, lakini mtapatana huko juu mbinguni. Njia ni mbili. Kuna Wakamba tunasemanga nzia nile munanawa unuvelo kwenda, nzia nile munanawa unuvelo kwenda. Kuna ingine inakuanga pana na ingine inakuanga hivi, yani mnajua. So wacha Waarabu wakutese kabisa, ipo siku watakukumbuka, kwa sababu ni Mungu huwa anatupea sisi wote na ni Mungu huwa anachukua. Saa zingine nasemanga Mungu wetu ni kama mwalimu, atakupea pesa, atakupea mali, atakupea kila kitu, aone tu vile utabehave. Yeah, so guys, acheni tumalizie hapo. Tutaandika hizi maneno alafu tutawaletea presentation smart.
Okay, guys.
Okay guys, no problem guys.
Thank you.
Yeah, TNC, funga, tufungie show. Tufungie.
Thank you so much, guys, for being part of this conversation. We really appreciate. Tunawapenda sana. Kindly subscribe to our channels and let's see each other in the next video. Tunawapenda sana. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.